Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2018. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 8, na injili yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 35 hadi ya 40. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali ya mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kuwa katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Wazo kuu katika Injili tuliyoisikiliza ni umuhimu wa kumwamini Kristo ili kupata uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, ni kawaida kwamba chakula na maji ni muhimu kwa ajili ya uhai. Mahitaji haya muhimu akikosekana kwa binadamu wa kawaida kwa muda mfupi tu atakufa kwa njaa. Somo letu la Injili ni mwendelezo wa kile kilichofuata baada ya Bwana wetu Yesu Kristu kuwa amewalisha Wayahudi wanaume wapatao 5,000. Wayahudi hawa baada ya kuwa wamekula wameshiba mikate na samaki, sasa walikuwa wameyaweka matumaini makubwa kwa Kristo, lakini kwa mtazamo ya kidunia, yaani uzima wa kidunia tu. Kwa hiyo Kristo akiwakosoa, anawafundisha kuwa uzima wa kidunia ni wa mpito tu, kwani huisha kwa kifo cha asili. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni, anapenda kila mwanadamu aufahamu ukweli anaofundisha Kristo, na kwa kumwamini na kuishi aweze kuokoka kwa kuingia katika umoja kamili na Mungu katika nafsi tatu. Akitambua kutokujua kwao juu ya umuhimu wa maisha ya uzima wa milele, Kristo anasisitiza kuwa chakula na kinywaji kimleteacho mtu uzima wa milele ni kumkubali yeye, yaani Kristo, katika mafundisho yake ambaye ametumwa na Mungu, na kuanza kuyaishi bila mipaka. Kama vile yule ambaye hali chakula na kunywa maji katika maisha ya kidunia atakufa baada ya muda mfupi kwa njaa na kiu, ndivyo ilivyo kwa yule asiyemwamini Kristo kama Mwokozi na mlango wa kuingilia katika maisha ya muungano kamili na Mungu. Asiyemwamini Kristo maisha yake ni ya muda mfupi tu, yaani ni ya hapa duniani tu, na akisha kufa hana uzima wa milele, yaani hawezi kumwona Mungu ambaye kwa njia yake kila kinachoishi kinaweza kuwa katika uhuru kamili. Baada ya kuwa ameanzisha kanisa lake, Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu anamfanya kila anayemwamini au ambaye kwa imani ya wazazi wake kwake awe na uzima wa milele kwa kumwondolea dhambi ya asili na dhambi binafsi alizozitenda mtu mwenye akili timamu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Kanisa linafundisha kuwa imani ni mlango wa uzima wa milele Kama tunavyosoma katika barua ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 iitwayo Mlango wa Imani nambari 1. Kumwamini Kristu ni kujikabidhi katika mafundisho yake, katika amri zake na mafundisho ya kanisa lake. Imani hii kwa Wakristo wa kwanza ilikuwa yenye nguvu na hai kiasi kwamba waliweza kuvumilia madhulumu makubwa mpaka kufikia hatua ya kukubali kufa kwa ajili ya Kristo, kama tunavyosoma katika Injili, kama tunavyosoma katika somo letu la kwanza kuhusu habari za kifodini cha Mtakatifu Stefano. Kama wafuasi wa Kristo, kipindi cha Pasaka tulichomo tunakumbushwa na kuhimizwa na Kristo kupitia Mama Kanisa kuwa imani katika yale tunayofundishwa na Kanisa ni msingi wa kupata uzima wa milele. Ufufuko wa Kristo ambaye aliyaweka matumaini yake yote kwa Mungu ni mfano safi na kamili kwetu kwamba tukimwamini Kristo tukaungana naye kwa kuishi ukweli wake kiaminifu kabisa, tutaanza kuishi uzima wa milele tangu hapa duniani kwa kuwa na muungano kamili na Mungu Baba, Kristo mfufuka katika Roho Mtakatifu, ambao kwa pamoja hututakatifuza mpaka kufikia hatua ya kuwa safi kuingia mbinguni baada ya kifo cha hapa duniani. Baada ya kubatizwa, tustawishe uzima wa milele ndani yetu kwa kusali kwa imani, kupokea vyema sakramenti za Kanisa, hasa Ekaristi Takatifu mara kwa mara. Pale tunapojikuta tumeuharibu kabisa uzima huu kwa dhambi ya mauti, tunauhuisha tena kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Tunajidhihirisha kuwa tunauchuchumilia kwa maisha ya matendo mema na fadhila za Kikristo, hasa upendo usio na mipaka kwa watu wote na kwa kusali bila kukoma. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu atujalie imani hai inayodumu katika Kristo ili tuweze kuwa wana wa Mungu kweli kwa kuishi maisha mema sasa na baadaye tuurithi uzima huu kwa ufufuko wa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Hilarius Kamanzi wa Jimbo Katoliki Bukoba, ninayesoma mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.